Kwa nini nasema hivi? Ikitokea tarehe 15 wameingia pale uwanjani bodi ya ligi au wenzetu marefari wakasema Yanga ananyang'anywa pointi 15, ligi imeishia hapo. Ligi imeishia hapo. Nisikie vizuri. Kauli yetu kama Yanga, hatuna imani na bodi ya ligi. Hatuna imani na bodi ya ligi. Sasa ikitokea tarehe 15, ndio maana nimesema hapa, hatutanyang'anywa pointi yoyote ambayo tumepata kwenye jasho, kwa jasho uwanjani. Ikitokea tarehe 15 wameingia na marefari wao pale, wameingia na makamisa wao pale, kila kitu kimekamilika, Yanga hatupo. Wakasema Yanga ananyang'anywa pointi zake, Simba anapewa pointi 3, Yanga anashuka pointi 15. Ligi ya nchi hii imeishia hapo. Nini tutafanya? Nini kitaendelea? Tutaitana hapa hapa. Nini kitaendelea? Tutaitana hapa, mtajuana hapa baada ya siku 15. Ndio maana tumesema hainyang'anywi pointi yetu hata moja. Na wakitaka wafanye hivyo, wakitaka waone, wafanye hivyo tarehe 15.
Ukiziangalia zile kanuni za mashindano kwa ujumla wake, bingwa atapatikana kwa wingi wa pointi. Mpaka sasa Yanga ndo ana pointi nyingi kuliko klabu nyingine yoyote, si ndivyo? Ambacho nitakacho kujibu kwamba Yanga ipeleki mechi tarehe 15. Baada ya tarehe 15 njoo tuulize Yanga iliyopeleka pointi zao zinaendaje, si ndivyo? Na nataka nikuthibitishie, bingwa wa nchi hii hatopatikana kwa kubebwa. Yaani kama kuna watu wanajidanganya kwamba Yanga haji atuendi tarehe 15 kuna timu wataitengenezea mazingira waipe pointi 3 ilichukua ubingwa. Nchi hii bingwa hatopatikana bila mpira kuchezwa. Na amezungumza hapa mratibu kwamba tarehe 15 ukifanyika ujanja ujanja, basi ligi haito ndio itakuwa imeishia hapo. Yaani kwa maana Watanzania watarajie kwamba msimu wa 2024-25 Tanzania hakuna bingwa. Yaani kutakuwa hakuna, alafu wao ndio watajua nini watakachofanya. Tena sio wao watakaochukua nafasi zao. Yaani hili tunalizungumza kwa sababu sisi wa Tanzania.
Haya, hao ni wazee wa Yanga Afrika, wamesikika vizuri, wamezungumza vizuri, msimamo ni ule ule, hakuna kilichobadilika ndani ya klabu ya Yanga. Mambo yalikuwa mengi kweli kweli, Yanga wanagoma, watu tukaja na maswali tukawauliza Yanga kama wanachogoma kupeleka timu tarehe 15 mnahisi utoto? Je, kilichofanyika na wekundu wa Msimbazi Simba kukosa kupeleka timu tarehe 8 pia ilikuwa ni utoto? Na kilichofanywa na bodi ya ligi kuahirisha mechi bila sababu za msingi kilikuwa ni utoto? Mambo yamekuwa mengi, lakini sasa ni rasmi, klabu ya Yanga haitacheza mchezo nambari 184. Mchezo huo umeshakwisha kwa mujibu wa wanachama wa klabu hiyo ya Yanga. Zuberi Mkalaboko, brother, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wana Yanga wamezungumza.
Tumewasikia
Shughuli ya dabi imeisha hapo, yani dabi hakuna, lakini pia kuna vitu ambavyo wameviomba. Cha kwanza walichokiomba, hawataki matangazo ya mchezo huo yarushwe kwenye media yoyote ya tarehe 15 na rogo yao isitumike vibaya, kwa sababu wao wameshasema hawachezi. Kwa nini mnapromoti mchezo wao? Hii kwetu waandishi wa habari,
na vyombo vya habari.
Ehe, hasa vyombo vya habari. Lakini sasa Zuberi Mkalaboko, wameonywa viongozi, ikitokea wanapeleka timu, atakayehusika lazima wampe thank you, yani baba Jeni bye bye. Hii imekaaje kitaalam zaidi, Zuberi Super Mkalaboko?
Wazee wa Yanga hawataki kumpa chanuo mtu mwenye kipara, kwa maana wanachokiamini sicho ambacho watu wanadhani kinaweza kikafanyika.
Ndio Okay.
Ndio maana unaona kumekuwa na mwendelezo wa msimamo wao Lakini nadhani wanaishi kwenye slogan yao daima mbele, huko nyuma kwao ni mwiko.
Ndio. Yuko.
Kwenye huu msimamo tumesema muda mwingi tu kwamba mtazamo wao juu ya mechi ya tarehe 8 haujabadilika.
Yes. Okay.
Maombi yao juu ya mechi ya tarehe 8 hawajaridhika. Maamuzi yoyote ya mchezo mwingine wowote utakaofanywa na mamlaka iwe nani, wao hawakubaliani nao. Na kinachofanyika sasa ni tafsiri tu, wanaisubiri tarehe 15 ifuate hatua ambayo wao wanaitegemea.
Okay.
Ndio maana unaweza kuona katika taarifa hii wanatoka wazee ambao ni wanachama, lakini huko nyuma msimamo wa klabu ulishatolewa na secretariat.
Yes. Yeah.
Sasa jambo lolote nyuma ya hilo ni kama bodi ya ligi tu wameendelea nao kusimama na msimamo wao. Bodi ya ligi msimamo wao ni mechi tarehe 15.
Yes.
Yanga Africa msimamo wao ndio huo.
Ndio.
Sasa tumesema mara nyingi sana, tunarudia na kusema na kusema na kusema, watu wasioelewana wanaishia kugombana.
Yeah. Ni kweli.
Kilichopo sasa ndio matokeo ya watu wanaogombana. Kila mtu atabaki na anachokiamini.
Yeah.
Lakini kama kungekuwa kuna mtu hataki watu wagombane, wangekaa wasikilizane. Lakini hii ni matokeo ya kuendelea kugombana. Tulisema na nimesema mara nyingi, bodi ya ligi wana haki ya kupanga mchezo hukuchezwa.
Ndio. Sawa.
Yanga pia wanayo haki ya kuona mchezo hatuwezi kucheza kama wana vigezo wanavyoviona.
Ndio.
Na kila mmoja anayo nafasi yake. Sasa nafasi ya bodi ya ligi ni kupanga mchezo. Wanaocheza sio bodi, wanacheza Young Africans ambao mchezo wa kwanza haukufurahishwa ni wao na Young Africans.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa msimamo wao hawautambui mchezo kama mchezo wa tarehe 8 uliahirishwa katika mazingira ambayo kwao yana utata. Na ndio maana kwa watu ambao walikuwa wana mtazamo mzuri walidhani kukaa pamoja ndio kungemaliza ili swala, lakini kuto kukaa pamoja kutazalisha mgogoro mwingine.
Yeah.
Na mimi nadhani baada ya tarehe 15 ndio itakuja safari nyingine ya mashtaka mapya kati ya Yanga dhidi ya bodi ya ligi rasmi. Na sio bodi ya ligi, ni kamati ya usimamizi wa mashindano.
Okay.
Unajua bodi ya ligi nao Yanga wapo, ila kamati ya usimamizi wa mashindano ambayo mwenyekiti wa bodi ya ligi ni mjumbe, katibu wa bodi ya ligi naye ni mjumbe, ndio Yanga Africans wana ugomvi nayo, na ambayo ndio juzi tuliona hata mjumbe mmoja kajiuzuru.
Yes. Okay. Yes.
Sasa shida unavidhani kwa wapi? Shida ni tabia tu ya kudhani ukiwa na nafasi basi mtu yoyote mwenye kuweza kuhitaji hitaji kwako huwezi kumpa nafasi ama kumsikiliza.
Okay.
Ndio tulipofikia. Kwa sababu mgogoro huu wangekaa mezani tungejua mapungufu ya Yanga, tungejua usahihi wa bodi ya ligi. Wangekaa mezani tungejua mapungufu ya bodi ya ligi na wakati mwingine usahihi wa Yanga.
Yeah.
Lakini kila mmoja anaamini anachokisimamia. Ndio maana nikasema kwa kauli na msimamo wa wazee wa Yanga, hawa hawana kitu kingine, hawataki kumpa chanuo mtu mwenye upara, kwa sababu wanajua ataenda kujichania nini.
Ndio.
Wao wanafahamu mechi ya dabi haichezwi na iko wazi, na wametoa matamko muda mwingi na misimamo ya muda mwingi.
Yes.
Umemsikia msemaji wao, secretariat yao imesema kila ukiwahoja watambui mchezo.
Yeah. Yes.
Sasa mamlaka inatumia nafasi yake, Yanga wanatumia wajibu wao. Matokeo yake ndio tunaona hiki kinachoendelea. Kwa bahati mbaya walikuwa wanatumika vishoka kuwashawishi viongozi wa Young Africans wapeleke timu.
Ndio. Okay.
Wao ni uamuzi uliotokana na kamati tendaji ya timu, wamekaa pamoja.
Yeah.
Sasa hakuna mtu anaweza kubadilisha huu msimamo.
Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tukisema wengi mara nyingi kwamba tunahitaji kuona ufahamu wa mabadiliko kwa viongozi wetu wa mpira.
Sawa.
Waache ushabiki. Mpira wetu umejawa na ushabiki. Hata hili tukio limejaa ushabiki. Lakini asiyepeleka timu ni Yanga, anayelazimisha mechi ichezwe ni bodi.
Okay. Ndio.
Sasa nani yuko sahihi? Umewahi kukaa tujue nani yuko sahihi? Hakuna.
Hapana.
Walipelekwa kasi wakamwambia rudini chini. Sasa baada ya kurudi chini, huu ni mtego wa Young Africans kuhitaji kuadhibiwa ili waanze kudai upya.
Okay.
Kwa hiyo kuto kucheza mechi tarehe 5 wanasubiri waadhibiwe ili waanze kudai upya.
Kudai upya.
Ili udai vipi? Udai baada ya kutendewa kosa.
Ala, baada ya kutendewa kosa.
Walivyokwenda kasi wakaulizwa, mumesikilizana huko? Mumeshindwana? Hapana, rudini. Sasa kurudi kabla ya kusikilizana, bodi wakaendelea na mchakato wao.
Yeah. Ndio.
Sasa bodi kusimamia mchakato wao, nao wakasubiri, hebu ngoja watu adhibu, tuanzie wapi? Ndio maana nikasema unachokitazama maamuzi ya tarehe 15 ya kuwanyima alama Yanga ndio mwanzo wa madai mapya.
Ndio. Sawa. Ndio.
Ndio maana nikasema kwa namna ilivyo, kwa mtindo ulivyo, bingwa pengine akapatikana mezani baada ya kutoa alama na Yanga wakidai, maana yake hizo alama lazima zithibitishwe zimetolewaje.
Okay.
Ndio nikasema tulipofikia mpira wetu wa Tanzania kuendekeza ushabiki, watu wanashangilia msiba wakati huo wote ndio tunaotakiwa kuzika. Huu msiba tunatakiwa kuzika wote. Usishangilie msiba ambao wote tuna wajibu wa kuzika.
Ndio.
Mpira wetu umejaa ubabaishaji. Viongozi wetu wamejaa upendeleo.
Ndio.
Viongozi wetu wanapenda kusifiwa.
Okay.
Viongozi wetu hawataki kusahihisha makosa, wanataka kuishi na makosa kama haki.
Sasa huu ni msiba wetu sote ambao wote unatuhusu kwenda kuzika. Sisi tunachekana wakati wa msiba, tuko kwenye msiba.
Mm. Ndio.
Msichekane kwenye msiba ambao wote mnakwenda kuzika.
Yes.
Huu msiba wa kuzika wote, juzi tumeshuhudia changamoto ya Singida Black Stars.
Ndio.
Mpaka maandamano ndo amebadilishiwa refa.
Yeah.
Mpira wetu ndio ulikofika.
Na hapo hapo kwenye Singida waliandika malalamiko yao, afisa habari wa bodi ya ligi aliyakana.
Alikuwa anayakana,
Alafu nimemsikia tena amezungumza na kiri kwamba umeyapokea.
anakiri kayapokea. Umeupokea. Tafsiri yake unajua, bodi yetu ya ligi ni tatizo.
Yeah.
Tunasema ule ni mzoga unaonuka unatafunwa na jongoo.
La.
Bodi ya ligi ni mzoga unaonuka unatafunwa na jongoo.
Ni mzogo unaonuka unatafunwa na jongoo.
Wanakwambia ukishaona mzoga unanuka ujue unatafunwa na jongoo.
Okay.
Bodi ya ligi ni mzoga unaonuka unaotafunwa na jongoo, kwa sababu una changamoto nyingi, alafu zingine sio hata changamoto.
Ndio. Okay.
Sasa kusema jambo kwamba taarifa labda haijatufikia ama ikifika tutajua nini cha kujibu, unajibu kama kitu.
Yeah.
Sasa tumeshakuwa kama vyombo vya propaganda.
Yeah.
Mpira wetu vilabu vina propaganda, mamlaka zimejaa propaganda.
Ama taarifa labda utoaji wa taarifa umekuwa ni changamoto.
Hapana, hapana.
Hakupewa taarifa Boimanda labda na wakuu wake.
Tena wakati mwingine Boimanda kuna taarifa wanapewa chawa kuliko Boimanda.
Ala.
Kuna tujuzi hapa taarifa kina kufungiwa.
Alikama kufungiwa bwana.
Huko Boimanda anakanusha, chawa wanazo taarifa. Sasa bodi yetu ya ligi ni mzoga unaonuka unatafunwa na jongoo, ndio kulikofikia. Kwa nini? Kwa sababu tumekubali sasa viongozi kutafuta watu wa kuwasifia bila kukaa kutatua matatizo. Huu mpira sio wa viongozi.
Ni kweli.
Mimi nazidi kusisitiza, mpira sio wa viongozi.
Ni very sure.
Bodi ya ligi ni mali ya vilabu.
Yeah.
Kamati ya mashindano imewekwa na vilabu.
Ni kweli.
Sasa mmoja akiona anaonewa anapolalamika, kazi yako sio kuziba masikio, sikiliza malalamiko uyatatue.
Okay.
Kama kuna mahala hayuko sawa mwambie. Kama kuna maeneo yuko sahihi fanyeni kazi. Sasa mpira wetu watu wakilalamika wanaonekana wakorofi, wabaya. Ndio matunda tunayoanza kuvuna kwa sababu ya hiki kinachoendelea. Lakini ukweli ulivyo, msimamo wa wazee wa Yanga sio kitu kipya.
Yes.
Wamesema viongozi wao kupitia secretariat, kasema msemaji wao mara nyingi, wanatangaza hayo viongozi hadharani.
Yeah, yeah. Ndio.
Unadhani wanapenda kupelekaje timu kiwanjani? Nasema msimamo huu wa Yanga faida yake hatuwezi kuiona leo,
Yeah.
tutaiona siku zijazo, kwa sababu mpira wetu muundo wake umejaa urasimu na una umalaika kwa viongozi
Ndio. Watu wanataka wasujudiwe.
wasujudiwe. Kwa mfano, tunayo matatizo ya waamuzi. Nchi hii waamuzi wako chini ya katibu wa TFF kupitia kamati ya waamuzi.
Yeah.
Wewe ushawahi kuona dunia gani mpira unaweza kaendeshwa namna hiyo? Ndio viongozi wetu hawa. Lakini katibu nafasi, katibu ni nafasi, mtu anabadilika, anaweza kawa hata wewe kesho kwa katibu.
Kidao ndio yuko chini yeah, okay. Sasa hivi katibu ni Kidao eh? Yeah.
Katibu wa TFF ndio kamati ya waamuzi inawajibika kwake. Sasa yanapotokea madudu, huoni kama linakuwa tatizo? Mwenyekiti wa bodi ya ligi, katibu wa bodi ya ligi ndio wajumbe wa kamati ya mashindano. Huoni linaweza likatokea tatizo? Nani anaweza kafikishiwa malalamiko? Kwa mfano, mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Mguto asingekuwa mwenyekiti wa kamati ya mashindano, Yanga wangepeleka malalamiko wa bodi ya ligi. Lakini ni rahisi kuto kukubali bodi ya ligi kwa sababu kamati ya mashindano mwenyekiti yumo na katibu yumo.
Okay.
Unaona muundo wa vyombo vyetu vya mpira.
Yes.
Bodi ya ligi sio chombo huru. Bodi ya ligi ndio maana ukimgusa Rais Karia umegusa yeye. Bodi ya ligi ndio roho yake. Sasa ukishakuwa na mpira ambako wewe uko kwenye kwapa langu, yani hata mimi nikilalamika kuhusu wewe nitaona kama wewe unaonewa.
Yeah.
Kauli za Rais Karia, bodi ya ligi sio chombo huru. Bodi ya ligi muundo wake sio chombo huru.
Huru.
Sasa tuna mpira wetu unakuwa kwenye logistic na vitu vingine, namna ya muundo wa kuongoza mpira nao ni shida.
Okay.
Yani wewe unatangaza ukubwa, unatangaza malengo, lakini wakati uwe nani na mahitaji ya mwili unaohitaji. Ndicho kinachokumba kwenye mpira. Ndio maana unaweza ukaona matatizo yetu, mwenendo wetu wa mpira una matatizo. Ukiwaambia watu wanaozungumza shida ya mpira wetu kwa wapi, kwanza ni muundo wa bodi ya ligi, pili kamati ya waamuzi namna ya uwajibikaji, tatu muundo wa maamuzi ya bodi ya ligi, lakini nne kufanya kazi bila kufuata taratibu na watu wamezoea kusaidiwa.
Yeah. Sana.
Ni ajabu, nimesikia baadhi ya watu wanasema una haki ya kudai yetu kwa kuwa uko nyuma umewahi kupendelewa.
Yeah.
Ni ujinga wewe unaipendelea mtu. Sasa siku akidai haki yake unataka kutumia asidai yake kwa sababu umewahi kumpendelea.
Na hayo maneno yanaonyesha wazi kwamba bodi yetu haitendi weledi.
Imeoza. Alafu wanaongea hivyo wengine ni ma CEO wa timu.
Yeah.
CEO wa timu.
Mm.
Msikie bwana mmoja CEO wa timu anazungumza, mbona nyinyi mlipeleka timu ya CEO wa timu?
Amezungumza hivyo. Ah, yule sio ambaye naye yuko hatarini kuondolewa.
Ni sijui, lakini CEO wa timu hii nchi hii, unajua kuwa CEO wa timu nje mnaenda kutunga hizi sheria kwenye bodi, unaongea vitu, yani unatoa tatizo la huku unalihamishia huku.
Nishapata hiyo. Si yule CEO ambaye anataka aondolewe kwenye nafasi yake? Mm. Yeah.
Sisi tunataka suluhu, tutatue tatizo la mpira wetu. Hawa leo Yanga tu juzi wametuonyesha mfano Singida.
Yes.
Singida wamelalamikia mwamuzi kwa maandamano, ndo kapangwa achezeshe mechi.
Bana, Singida alikuwa anashinda mechi zote mbili zile na Simba.
Na tukirudi bwana Cisco, waamuzi wetu wakichezea mechi lazima tupate mdahalo. Yaani waamuzi wetu wakichezea mechi lazima tupate mdahalo.
Niko na yule mdogo wangu Florence. Florence unamfahamu mdogo wangu, tukiwa tunaangalia mpira, waamuzi wakiwa wanaanzisha tu mchezo, hasa kwenye game za Simba, wananiambiaga tuandae segment ya matukio tata.
Florence. Lazima tutapata mdahalo. Kwa nini mdahalo?
Yeah.
Kwanza ni muundo wa chombo chenye cha waamuzi. Lakini pili, mwenendo wenyewe wa kusimamia waamuzi.
Okay.
Lakini tatu, ubora wa kupata waamuzi. Leo juzi wamepata kiongozi mpya wa Frati. Mtu peke yake hawezi kubadili mfumo.
Yeah.
Tuna mfumo mbaya ambao ndio unaharibu mpira wetu. Tuna mfumo mbaya ambao haukuzi mpira wetu.
Okay.
Na kwa bahati mbaya viongozi kwenye hizo nafasi hawajajua nini tufanye.
Mm. Sawa.
Viongozi kwenye hizo nafasi hawajui nini wanataka.
Yeah.
Ndio maana unaweza kuona mvutano kama huu unaoendelea sasa.
Okay.
Nani kwenye nafasi? Watu wanachukua tu upande tu. Unadhani dabi isipokuwepo kuna shabiki atafurahi? Dabi isipokuwepo hasara ya kiuchumi. Makampuni yanayoweka fedha kwenye mpira wetu yanapungua.
Yeah.
Leo limetoka agizo sio zuri sana la kuumiza. Unawaambia watu wasiitangaze mechi yetu. Hivi unajua Azam anaweka hela kwenye vilabu, anapotangaza hizi mechi ndio watu wananunua vile vingamuzi.
Yeah.
Sasa leo naye anapigwa marufuku.
Yes, ni kweli. Mm. Na ni kweli Azam mwenyewe anategemea hizi Yanga na Simba.
Maana yake kaweka fedha, Yanga apeleke timu uwanjani.
Mm.
Bodi hawa, bodi ya ligi na TFF wanashawishi wadhamini waweke hela kwenye mpira. Alafu wao hawausimamii mpira. Hawa wanaondoa mpaka wawekezaji kwenye mpira. Kwa hiyo ukiangalia unaweza kudhani jambo dogo, ni hasara kwa mpira wetu.
Yeah.
Ni mwekezaji gani atakubali? Mechi ya tarehe 10 na ngapi Azam waliandika hasara. Mechi hii wanaitangaza watu wapeleke timu. Huyo Azam anapataje faida?
Ni ngumu.
Huyo ni Azam. Na hawa wanaweka mileage kwenye timu. Unaona hasara tunaizalisha kwenye mpira. Maana yake tuna viongozi wa mpira hawajui thamani ya huu mchezo.
Yeah. Mm. Okay.
Wangekuwa wanajua thamani ya huu mchezo. Mechi ya tarehe 8 ilikuwa ichezwe, mambo mengine yafuate mezani. Mechi ya tarehe 8 haijachezwa, wanapanga mechi nyingine bila kutatua tatizo wakidhani watatumia ubabe.
Mm. Mm.
Nishasema mimi mara nyingi, hawawezi kuwa viongozi hawa hili jambo la tarehe 15.
Ndio.
Mimi nakueleza sisi tuko hapa. Kwa namna ninavyofahamu na ninavyoelewa, ukishindwa kuwa mtatuzi wa matatizo huwezi kubeba matatizo.
Na tuliongea mara nyingi. Yeah. Yeah.
Hawa baada ya tarehe tena inamchafua mpaka rais wa mpira wa nchi.
10 na yeah.
Imani yake kwa watu imekuwa ndogo sana sasa hivi.
Ishakuwa ndogo sana.
Kwa sababu
Lakini kwa Rais Mkalaboko alianza mwenyewe, zile kauli zake ndio zilionyesha kwamba ni changamoto.
katengeneza imani ndogo sana.
Mm.
Imani ndogo sana kwa watu, kwa sababu sijui hana marafiki, sijui hana watu ambao wanamshauri, sijui ndio wanaomshauri wamemwambia asimamie hivi, na kama wamemwambia asimamie hivi, hawa watu sio wa mpira, hawa ni watu wa majungu.
Yeah.
Kwa sababu tulipofikia rais wa mpira nchi baada ya kulikoroga, angekuwa mtu mwingine wala asingelinywa, angelipozesha kwanza.
Yes.
Lakini ukishakuwa unadharau watu hawawezi kukuheshimu.
Mm. Okay.
Naombe principle hiyo.
Yeah.
Ukiwa unadharau watu huwezi kupata heshima.
Ukiwa unadharau watu hawawezi kukuheshimu.
Hata uwe una heshima, hata uwe na cheo cha kiasi gani, ukiwa unadharau watu hawawezi kukuheshimu.
Okay. Watu. Ndio.
Kitakachokuwa unafanyika, hutokuwa karibu na watu, watakuwa nakukimbia.
Yes. Yeah, yeah.
Utabaki na watu wanaokuaminisha, unapata heshima.
Mm.
Kwa sababu haya yote haya, maanake rais wa mpira wa nchi anatufikirisha kwamba anabariki mgogoro.
Anatufikirisha.
Hata kama anayelalamika hayuko sahihi, anabariki mgogoro.
Mm.
Si wangekaa wazungumze, tafsiri yake ukachukua upande kwenye mgogoro.
Yes. Mm.
Sasa unadhani mpira ni wa rais wa mpira?
Ni hapana.
Si kabla ya mpira naye kulikuwa na viongozi walikuwepo?
Ni kweli.
Unadhani mpira ndio hii kamati ya mashindano?
Hapana.
Hivi vilabu na kamati ya mashindano kipi kimeanza?
Vilabu vimeanza?
Unadhani kuna bodi ya ligi bila vilabu?
Hapana.
Unadhani hicho klabu kimoja unakiona kidogo?
Hapana.
Haiwezi kuwa kidogo, kwa sababu nchi hii waasisi wa mpira, hii ndio siasa ya mpira kubwa.
Tena kwa mpira wa nchi yetu. Yes.
Ukianza kuingia mgogoro na hii
Mm. Tena ni mbaya kwa nchi yetu jinsi ilivyo, na haya mambo kama ataendelea atachafua hata amani.
na sio amani tu, mpaka sasa wamevuruga mustakabali wa usalama wa nchi.
Mm.
Kwa namna gani?
Yes.
Usalama wa nchi sio lazima watu wagombane. Muda mwingi watu hawaaminiani tena kwenye football, lakini Wanataka kuipa nchi hasara.
Yeah.
Hawa watu, dunia ilivyobadilika, michezo imekuwa diplomasia, michezo imekuwa uchumi, michezo imekuwa ni heshima kwa taifa, michezo imekuwa ni ajira kubwa kwa watu wengi.
Yes. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini tunatumia miezi 5 mpaka 6 tunatatua tatizo tukidhani tuna watu wana elimu, tuna watu wakubwa wako kwenye mamlaka za mpira, wanaweza wakakaa wakalitatua.
Kutatua Ndio. Sawa.
Lakini naona nao sasa wameamua kupoza uji wa moto kwa mchuzi.
Eh? Uji wa moto wakaamua watie mchuzi ili upoe.
Sasa uji ukiutia mchuzi, sasa uji tena wewe utie mchuzi, huwezi kupata kitu. Huwezi kupoza uji na mchuzi.
Bwana Zuberi Super Mkaraboko huyo tunaunguruma hapa kwenye studio za Data Sports. Ni miongoni mwa watu ambao tulizungumza nao wakati jambo hili linatokea. Kauli ambayo naikumbuka siku ya kwanza tatizo hili linatokea, tukamwalika haraka naye akafika chap ili atupe ushirikiano. Alituambia kwamba bodi ya ligi ni kama vile kalai la vitumbua, vinawekwa pamoja, lakini kwenye kuiva kila kitumbua kinaiva kwa muda wake. Kwa sekunde chache tu Mkaraboko, kabla hatujatamatisha matangazo, nataka utuambie, kuna kauli pia viongozi wa Yanga wamezungumza, kwa maana viongozi wa matawi na wale wazee. Miongoni mwa kauli hizo pia unaweza kusema kama vile wamemuonya waziri, naibu waziri. Wamemwambia haikubariki, na zile kauli zake za kusema kwamba tunacheza ni kama vile inakwenda kuamsha hasira kwa wanachama na mashabiki wa timu wanaposema tunacheza, sababu pia wakatoa mfano, waziri wako alizungumza kwamba yes.
Ameiachia mpira.
Sasa wewe unapokuja kusema hivi, maana yake inaonekana kuna ulazima, mnalazimisha mambo, jambo ambalo mnatupa hasira, na mwisho wa siku tutaitengenezea serikali picha ambayo sio nzuri, kwa sababu labda miemko ya watu. Lakini pia wamezungumza kauli nyingine tata ya pili kwamba tarehe 15 wakienda waamuzi uwanjani na timu hiyo ya Simba ikienda uwanjani wakipewa alama 15, basi ligi kuu ya soka Tanzania bara itakuwa imeishia hapo, hakutakuwa na ligi tena inayoitwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kauli hizi hazina utata wowote kwa upande wako?
Ni kauli tata. Kwanza waziri hakusoma alama za nyakati.
Okay.
Kauli ya waziri haikusoma alama za nyakati, na sijui labda alichokuwa anamaanisha hakudhani kinaweza kikaeleweka tofauti.
Alama za nyakati. Yeah.
Hiyo moja. Na kauli ya pili ya kwamba wakitoa alama 15 maana yake ligi imeishia hapo, tafsiri yake ni mvutano mwingine utaendelea.
Shughuli imeishia hapo. Yes.
Naendelea kusema tu, naendelea kusema viongozi wetu wanapenda kushikwa masikio.
Yeah.
Viongozi wetu wanapenda kushikwa masikio wa vilabu pamoja na bodi, lakini wanasahau wanaongoza kitu ambacho utaratibu wake unajulikana, lakini wameuacha, ila wanaaminiana, kila mmoja yuko sawa.
Ndio. Yeah.
Na wakati mwingine ni uwezo mdogo wa kukumbana na machangamoto.
Yes.
Unajua hata hizi kauli unaona mtu anaongea hivi, kesho anaongea hivi, ni kwa sababu ya uwezo mdogo wa kupitia changamoto.
Changamoto.
Lakini kwa bahati mbaya bodi inaelea kwenye swala la dabi, inaelea kabisa, imepoteza mwelekeo. Wameanza wao kuzima taa, alafu wanalazimisha sasa kuwasha taa wakati umeme umekatika.
Ndio.
Bodi walianza kuzima taa, alafu wanalazimisha kuwasha taa, umeme umekatika.
Alafu wanalazimisha kuwasha taa wakati umeme hakuna.
Umeme umekatika. Sasa jambo la kwanza ulizima taa, alafu kilichofuata umeme umekatika, alafu unataka kuwasha taa wakati umeme umekatika.
Ala. Yes.
Lakini kiuhalisia ilibidi urudi uwashe umeme kwanza.
Okay.
Tumeanzia wapi? Mwanzie mlipoanzia, mjue mnamalizaje. Kwa bahati mbaya, kwa kuwa mgogoro huu umebeba hisia za timu hizi kubwa, wao sasa hivi wanaogopa kwamba wakifuata haki watamtibua tena Simba.
Yeah. Yeah.
Shida nyingine huijui hapa, wanaogopa wakifuata haki watamtibua tena Simba, kwamba leo ukisema 1 2 3 utawatibua tena Simba.
Na ndio ilivyokaa, wakifuata haki watamtibua Simba. Simba kwa sababu wanaogopa labda wanaweza kusema ripoti imetoka, lakini kwenye ripoti inaonyesha kwamba
Ripoti wanasema hawezi kufanyia kazi ripoti, lakini kabla ya mechi walisema wameahirisha mechi, kuna ripoti.
wameahirisha kwa sababu kuna ripoti, na wamesema hawatapanga ratiba mpaka ripoti itatoka haraka.
Unaona ubabaishaji unaendelea, ripoti itoke. Sasa tunaendelea kufikiria hawa watu wanatufikirisha, lakini yote kuyaweka sawa. Kauli ya waziri, kauli ya bodi si ni mchanganyiko. Leo Karimu kakangu kaongea hii, kesho karudia hili. Kuna wakati mwingine tumsamehe tu Karimu, ana wakati kusemea taasisi yenye shida na wewe unaonekana una shida.
Yeah. Una shida. Karimu mtu safi sana, lakini hili limefanya naye aonekane kama ana changamoto.
Yani anasemea taasisi yenye mgogoro naye anaingia kwenye mgogoro. Na ndio maana ukimuuliza masaa matatu anaweza kukupa statement za kufikirisha mpaka uchanganyikiwe.
Yeah.
Anachosema hapo ukikifikiria tena kinazalisha mgogoro. Mwite mzee Mguto ukimuuliza, anazalisha mgogoro. Mwite Almas Kasongo amejaa mgogoro. Yani anachoongea ni anatufikirisha kwa sababu kila kitu anacho wao na nao ndo wanavuruga.
Yeah.
Sasa nini inakuwa hapo? Kwa sababu wameingia kwenye mgogoro, alafu wanashindwa namna ya kutoka.
Okay.
Na alitakiwa wasaidie mgogoro naye kawaingiza kwenye mgogoro mamlaka.
Na rais wa mpira wa nchi. Sasa unadhani itakuwaje?
Ndio.
Hawa watajadiliwa mpaka siku ambako watashindwa ndio tutamaliza kuwajadili. Lakini hapa wameshashindwa.
Na shughuli imekwisha.
Bodi wameshashindwa mgogoro. Wanasubiri sasa waamuliane matukio ili waadhibiane. Na sikufichi wala sidhani kama kuna mtu anawavumilia.
Okay.
Sasa hivi watu wamewachoka.
Yeah.
Watu wamewachoka. Watu wamewachoka. Unajua tunazo taasisi nyingi, serikali wapi, watu wamechoka.
Yeah.
Kuchoka, watu wamechoka, wanajiuliza hawa watamaliza nini hawa? Hata waziri naye kachoka. Kwa sababu kama mnaweza mkakaa hammalizi, shida ni nini? Sasa ndio maana nikasema tarehe 15 ndio mustakabali wa dira mpya ya bodi, kujua wataanzaje maisha mapya. Na ndio itakuwa mwanzo wa mpira wetu kuanzisha katika sura nyingine. Na ndio maana wale wanadiriki kusema wazi kwamba tarehe 15 ndio mwisho wa mpira, lakini na maana kwamba tarehe 15 ndio tutapata dira mpya ya bodi yetu na mpira wetu tutaanzia hapa. Lakini mpira wetu unahitaji viongozi ambao watakuwa watiifu kwenye utaratibu na uwajibikaji, watatusaidia. Hatuhitaji viongozi ambao wamezoesha watu upuuzi alafu wanaona weledi.
Okay.
Hatuhitaji kiongozi ambaye hatosimamia utaratibu ili asije kumpalia aliyomkuta. Ndio maana hawa wazee sio kwamba viongozi wabaya sana, lakini kinachowaponza walikuwa wamesimamia ubatili kama haki. Sasa siku watu wakidai haki, mtaka kuambia mbona tushawahi kuwafanyia batili.
Okay.
Hapana, huwezi kujustify haki ya mtu kwa sababu uko nyuma alifanyia ubatili.
Kwa sababu ulifanya batili.
Kwa hiyo inawagharimu kwa sababu wao wenyewe wamejigharimu.
Ndio.
Sasa hata wakitaka kuomba msaada, oh tuliwafanyia hili, wewe haijalishi, mtu anataka utende haki leo, huko nyuma ulikuwa unampendea upendeleo, sio haki.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Kumpendelea mtu sio haki. Sasa ndio ambako wametufikisha wazee hao.
Yeah, ni kweli. Bwana sawa, Zuberi Mkalaboko amezungumza hivyo na kumaliza hivyo, na tunasubiri kuona tarehe 15 mangapi atakwenda kuzaliwa, kwa sababu Young Africans wao wamesema wanasubiri tarehe 15, alafu ndio mtajua moto wa wananchi kwenye taifa hili la Tanzania. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, mimi naitwa Cisco Mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima Uluguru. Lakini wacha nikwambie tu ya kwamba endelea kufurahia maisha. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matili ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu mno na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Njoo kiwandani na shilingi 21,500 tu tukuonyeshe bati original zinavyopatikana kwa rangi zote, alafu bei ni hiyo kitonga, alafu warranty sasa ni ya miaka 10. Kwa heri.